Kwa ajili ya michezo, sanaa na burudani. Mimi ni Enoch Bigane na tunaanza na kutazama mchezo wa kuogelea, moja kati ya michezo ambayo imekuwa ikifanya vyema, si sana, lakini waogeleaji wamekuwa wakijitahidi sana kuweza kupeperusha bendera ya taifa katika mashindano tofauti tofauti. Tumeshuhudia mashindano ya Olympic, Jumuiya ya Madola, japokuwa bado changamoto hazikosekani katika mchezo wowote, na pia kuogelea, changamoto kubwa ambayo imekuwa ni kilio cha muda mrefu ni juu ya uwanja wa kuogelea. Nikisema uwanja wa kuogelea namaanisha bwawa lenye vipimo stahiki kwa ajili ya kuogelea ili ushindani katika anga ya kimataifa uende sambamba na mazoezi tunayofanya katika viwanja husika, yani mabwawa ya kuogelea hapa nchini Tanzania. Kutizama mchezo wa kuogelea na mafanikio yake, tumeichukua klabu mojawapo ya mfano ambayo ni Dar es Salaam Swimming Club, klabu ya kuogelea ya jiji la Dar es Salaam, na tumewalika makocha wawili kutoka kwenye klabu hiyo ya Dar es Salaam ambao ni pamoja na Michael Livingstone na Felix Kalengela. Felix, mwanzo nilimuona Felix nikajua Frederick.
Hapana, Ferry Kalengera.
Felix Kalengela. Au sio bwana? Karibu sana bwana Felix na Michael.
Asante sana. Asante.
Dar Swimming Club, mmevaa fulana nzuri sana za Dar Swimming Club.
Ndio.
Klabu hii imeanza lini? Hebu tuanzie hapo bwana Michael.
Klabu imeanza siku nyingi kidogo, imeanza mwaka 2004 ndio tumeanzisha klabu.
2004.
Ya, imekuja kusajiliwa baada ya miaka 3 na Baraza la Michezo Tanzania. Ya, tumekuwa tumefanya kazi miaka yote mpaka kufikia mwaka huu. Ya, lakini kwenye mpango mkakati rasmi tumeweka kama miaka 4 iliyopita. Mpango mkakati wa kuendeleza swimming Tanzania. Ya.
Na wanachama mko nao wangapi?
Wanachama wako 50 na kitu, kama 55 hivi ndio wanachama tunao, wanachama hai.
Wanachama hai hao.
Yeah.
Na unapozungumzia mwanachama hai, nini kinachompa vigezo mtu fulani kwa mwanachama wa klabu yenu?
Ya, sisi swimming tofauti na mpira wa miguu. Ukisema mwanachama hai ni mwogeleaji, ni mchezaji. Kwa sababu sisi mchezo wetu ni taaluma, tunafanya kama taaluma. Kwa tunahesabu, kwa mfano umemleta mwanao, tunahesabu wewe ni mwanachama hai kwa sababu ya mtoto. Hatuna wanachama ambao wanashabikia tu kwamba tunao mitano washabikia swimming. Kwa hiyo kwa mwanachama hai huwa kwenye mchezo unafundishwa, ndio wanachama wetu hai. Kwa wako 50 kama 55 kwa umri tofauti tofauti. Kwa umri kuanzia watoto wadogo mpaka watu wakubwa wa miaka 18 kwenda juu.
Naam, kuna malengo ambayo kila klabu inajiwekea. Labda ili bwana Felix ningekusikia. Na tangu nyinyi mmesajiliwa, mmeanza 2004, msajiliwa miaka mitatu baadaye hadi leo, kwa idadi ya wanachama mlionao, target yenu, malengo yenu yako vipi kwenye kuwa klabu ya mfano kwenye kusaidia kwenye kuchochea maendeleo ya kuogelea Tanzania?
Asante sana. Kitu cha kwanza ambacho kama Dar Swimming Club tulivyo target kikubwa ni kuja kupata waogeleaji ambao wamekuwa qualified kwenda kuingia katika mashindano ya Olympic. Maana yake nikimaanisha nini? Kwamba Tanzania tunashiriki yale mashindano ya Olympic, lakini tunapewa kama pass kwamba you guys come and learn the way we swimming, lakini si ku qualify katika ule muda wa kwenda kushindana.
Yaani ushiriki wetu hatushiriki kwa sababu tumefuzu.
Hapana, tunawezeshwa kwenda kushiriki.
Tunashiriki kwa sababu tunawezeshwa tuweze kujifunza.
Sasa Dar Swimming Club tukasema hii mpaka lini? Tunahitaji kuanza kujenga hapa chini mpaka tuje tufikie. Na ndio maana Dar Swimming Club tunaanza watoto miezi 9, kwamba hapa watoto wa miezi 9 mpaka nakuja kufikia umri wa kufika miaka 18 tayari taifa letu litakuwa limeshapata waogeleaji ambao watakuwa qualified katika kuingia katika mashindano ya kimataifa.
Kwa hivyo mna watoto wadogo sana pale.
Wa miaka 9, miezi 9, miezi 9, mwaka mmoja.
Miezi 9. Almost mwaka mmoja, ni mtoto mdogo sana.
Ndio hasa ndio tunao target ya.
Aha.
Ukitaka kuangalia kisayansi kwamba wanavyozungumza wanasayansi, mimi sio mwanasayansi, lakini wanasema mtoto anapokuwa mama ni mjamzito anatembea kwenye maji. Kwa hiyo maana yake kule kwamba asipitwe na ile mazoea au mazoea kutoka tumboni kwa mama yake kuwa kwenye maji, basi aanze kuingia kwenye maji. Hata hivyo tunaona kwamba bado tunakuwa tunachelewa, labda nikianza labda miezi 5 na kuweza kuendelea huko, ndio future yetu ambayo tunataka kuiangalia. M ni kupata muogeleaji ambao watakuwa qualify. Kwa mfano labda ilikuwa na mashindano yale ambayo yalikuwa yanaandaliwa na Tali Swimming Club, wameshiriki watoto ambao walikuwa wanashindana ni miaka 5 na miaka 6 ambao walikuwa wanashindana na watoto wa miaka 8, kwa sababu pale kuna 8 and under. Sasa wakawa nashiriki kuweza kushindana nao pale. Kwa hiyo kwamba swimming is ability, si kusema pengine labda mimi niwe na mkubwa au namna gani, ni uwezo wa kila mchezaji, kila yule swimmer anapokwenda ndio unaopeleka nafasi yake.
Uwezo wako ndio unakupa nafasi ya kuogelea. Moja kwanza, mtazamaji wa TBC, tunapozungumza kwamba swimming na amezungumza mwalimu hapa Ferric na Michael kwamba ni ability. Hebu tizama hii picha uweze kuona vijana wadogo sana ambao wapo kwenye klabu ya kuogelea ya Dar es Salaam, Dar Swimming Club, ambapo vijana hawa wameanza kujifunza wakiwa wadogo sana. Ameongea kocha Ferric kwamba kuanzia miezi 9 wanapokea vijana kujifunza kuogelea. Hebu nikupe taswira, wanafanya mazoezi ya namna gani? Wanafundishwa nini? Angalia vijana hawa, haya ni mazoezi ya kabla ya kuogelea. Hapa walimu, Michael nikupe nafasi hapa. Mnawajengea nini hapa sasa? Maana hapa hawapo kwenye maji.
Hapo kwanza, unajua swimming inahusisha viungo vya mwili kwa mbalimbali na mazoezi mbalimbali. Kwa kabla hujaingia kwenye maji lazima ufanye mazoezi kwanza, ufanye warm up, ufanye stretching unaingia kwenye maji. Kwa mtoto mdogo ukimfanyisha mazoezi kuanzia mtoto mdogo kwa masomo tofauti tofauti mpaka kufikia miaka 10 15 hivi atakuwa amejengeka sana kimchezo. Kwa wako tofauti, kwa tunaangalia mtoto kwanza kabla tuyamfanyisha mazoezi, kuna madaktari wanapima, kuna Dr.
Mnapima afya yake.
Mohamed anapima mifupa yake, mazoezi yake, na tuambia huyu mtoto anafaa kwa mbio ndefu, huyu mtoto anafaa kwa mbio fupi. Na kuanzia mdogo ndo tunaanza kumwandaa na yale mazoezi mpaka anakuwa mtu mzima. Yeah.
Kwa hivyo si kitu ambacho kinaibuka tu, baada ya kuwapima ndio mnatambua kwamba huyu mfano kuna butterfly, si kuna nini nini, freestyle, mnawajuaje sasa, mnawatambuaje sasa kwamba huyu ana uwezo huu, ana uwezo huu?
Freestyle, yeah. Ya wakati anaanza mdogo utakiwi kumchagulia kwamba huyu ni mwogeleaji wa butterfly. Kwanza una introduce stroke zote, butterfly zote una mnini. Akifikisha miaka 18 pale ushajua kwamba huyu mchezaji ni mzuri kwa style fulani. Lakini akiwa hapo unamfanyisha mazoezi yote yote. Haya mazoezi mengine ni kwa mtoto tofauti tofauti. Kwa mtoto mwingine ana mazoezi aina hii, au ukimfanyisha mazoezi mengine utamwathiri baadaye. Kwa lazima uanze naye mdogo. Kwa ukimfanyisha mazoezi vibaya akiwa mtoto mdogo, kufikia miaka 18 utakuwa ushamharibu tayari.
Wanasema samaki mkunje angali mbichi. Hebu nikupe uondo kidogo, tupate na sauti kidogo, tuone wanafanya mazoezi ya namna gani, wanaongozwa vipi vijana hawa kwenda kujengewa uwezo. Msemo watu wa mjini wanaonekana vijana hawa ni kutoka kwa familia zenye uwezo zaidi. Familia zetu hizi vipi, nafasi yao ikoje kwenye kujiunga? Wanatamani wengine lakini uwezo hawana.
Asante sana. Nafikiri jambo kubwa zaidi ambalo linakuja kupelekea, sio kwamba kupelekea kwamba wote wana mboga 8 pale, hapana. Wapo ambao wana mboga moja kama Kalengela hapo. Lakini jambo la msingi ambalo lipo ni kwamba inategemeana na eneo husika ambalo mna train. Nikitrain Mbagala, sitegemei kuja kusema kwamba nitapata mchezaji kutoka Mbezi Beach aende Mbagala. Atatokea katika eneo lile lile tuta train. Cha pili ambacho kipo, tumeanza watoto wadogo. Tunataka tuondoe dhana ambayo iliyopo ya kusema swimming ni mchezo wa wenzetu. Hapana, nataka tuseme kwamba swimming ni mchezo wetu sisi sote. Na mchezo wa kuogelea ulianza Afrika kwa sababu tulikuwa tunavua samaki na mababu zetu mpaka tumekuja kufikia kutoka hapa. Lakini sasa wenzetu nao wakaadapt kwao. Kwa sisi kama waasisi wa michezo hiyo wa maji, tunataka tutengeneze hiyo dhamira ya kusema Chunusi amekamata ameua. Tunataka tutengeneze dhamira ya kusema kwamba mchezo huu ni kila mmojawapo katika ndani ya familia. Na ndio maana tunaanza watoto wadogo. Ukifundisha mtoto mdogo, maana yake umepunguza vifo vya maji ambao kama MV Bukoba ilivyokuwa inakwenda inaua watu, mikungu inaelea kutoka pale, wanashindwa kukamata kwa sababu elimu ile hawana.
Kwa hiyo mojawapo ambayo itakuwa inafundishwa kutoka pale kwamba lazima wajue hiyo swala la life saving in general, alafu wao wajue namna ya kuweza kujiokoa. Kwa hiyo sio swala tu la kusema hawa ni wanamboga nane, hapana, wote wanaenda wako katika ile mfumo mmoja kuweza kufundishwa